Yes, bana, siku ya juzi TUNDULISSU alifanyiwa mapokezi makubwa sana wakati akitokea Ubelgiji aliporejea Tanzania baada ya miaka mitatu ya kuondoka kwake, kitu ambacho kilizua hisia kwa Watanzania wengi walifurahia sana. Tuliona jiji Dar es Salaam kwa ujumla lilizizima kwa ajili ya kwenda kuona ni kitu gani hasa ambacho kimeenda kutokea. Baada ya hapo, TUNDULISSU alipata wasaa wa kuweza kuzungumza vitu vingi sana, ila baadaye kuna jamaa ambaye anafahamika kama Cyprian Musiba, mwanaharakati huyu naye alikuja kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kurejea kwa TUNDULISSU, na alizungumza mambo mengi sana ambayo alizua taharuki pia kwa Tanzania. Ila kikubwa kwa wanachadema ni kuona makamu mwenyekiti wa Chadema Bara ambaye anafahamika kama TUNDULISSU amerejea Tanzania akiwa salama na akitembea kwa miguu yake, na mmoja wa watu ambao walimfuata ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe Kamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye anafahamika kama John Mnyika, ambaye siku ya juzi of course alitangaza kwamba kwa mwaka 2020 hatagombea ubunge, kazi yake itakuwa ni kupambana kuhakikisha kwamba anakisimamisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bana, watu wengi walihisi labda upinzani ndio umeshamalizika, lakini kwa tukio la mapokezi ya TUNDULISSU lilikuwa ni la tofauti sana, kwani tuliona wakazi wa jiji la Dar es Salaam walizizima na wengine kutoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam kama Kilimanjaro, Arusha, Mbeya walikuja kwa pamoja kwa ajili ya kumlaki makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo TUNDULISSU, ambaye mapema mwaka 2017 alipigwa risasi, kitu ambacho kingetoa uhai wake, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu aliweza kumbariki na kwa sasa TUNDULISSU anatembea tena, kitu ambacho kiliwatoa machozi wa Tanzania wengi ni juu ya hotuba TUNDULISSU aliyozungumza na kusema katika mwili wake kwa sasa kuna vyuma vingi sana, na kikubwa ambacho amesihi serikali ya Tanzania ni kuhakikisha kwamba wanafanya kila liwezekanalo ili kuweza kuwapata watu ambao wamehusika na tukio hilo. Lakini achilia mbali na hilo, pia siku ya juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongoza mamia ya Watanzania katika kumwaga Benjamin William Mkapa ambaye amefariki. Huyu ni rais wa awamu ya tatu kutoka Tanzania ambaye alifariki siku ya juzi, ambako taarifa zilisogezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, na kama moja viongozi ambao walipambana kuhakikisha wanaleta demokrasia ya kweli kwa Tanzania, ni lazima kila mmoja ashiriki kuhakikisha kwamba wanatoa heshima zao za mwisho kwa Benjamin William Mkapa. Bana, vivyo hivyo ndivyo ambavyo Chadema pia walipewa barua kwa ajili ya kwenda kumwaga Benjamin William Mkapa katika uwanja wa Uhuru siku ya jana tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2020, ambako ratiba yao ilikuwa inawaruhusu kuingia kuanzia majira saa 3:30 mpaka saa 4 na dakika 20 asubuhi, ambako kwa pamoja wakiambatana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe akiwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara ambaye ni TUNDULISSU pamoja na katibu mkuu ambaye anafahamika kama John Mnyika pamoja na viongozi wengine wa ngazi ya juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walizuia kuingia katika uwanja wa Uhuru. Bana, kuzua kwao kulizua taharuki kubwa sana, na katika vyombo vya habari vingi vya kitaifa pamoja na kimataifa walianza kuhoji ni kwa nini watu hawa hawakuwepo katika kumwaga Benjamin William Mkapa, na kupitia ukurasa wao wa Twitter wameweza kuposti barua siku ya jana na kuelezea ni kitu gani hasa ambacho kimetokea. Kwa ujumla tumeona Watanzania wengi wakisononeshwa na wamelaani sana kitendo hicho. Kama ni kweli Chadema walifika katika muda walioelekeza katika barua yao, ni kwamba watu wa kawaida wangetakiwa waingie kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:30 na viongozi wao wangetakiwa kuingia kuanzia majira ya saa 3:30 mpaka saa 4 dakika 20, kitu ambacho kwa upande wao wamelalamika na kueleza vizuri kabisa kwamba walikuja katika muda ambao ulikuwa umepangwa. Lakini kitu kikubwa ambacho wamekiandika ni kwamba inataka serikali itoe kauli kuhusu jambo hilo na kueleza sababu kwa nini viongozi wakuu wa Chadema wamezuiliwa kuingia uwanja wa Uhuru kushiriki shughuli za kitaifa, kutoa heshima za mwisho kwa kumwaga hayati Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Na taarifa hiyo waliweka tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2020, na pale chini ilikuja kusainiwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema ambaye anafahamika kama Tumaini Makene. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo ilipop up the internet siku ya jana, na watu wengi waliweza kulalamika sana kitendo hicho na kukilaani kwa nini polisi waliamua kuwazuia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuingia ndani kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Lakini taarifa hizo pia zilikwenda mbali zaidi baada ya kuona viongozi wa vyombo vya habari kitaifa pamoja na kimataifa walianza kuhoji na kuuliza maswali. Ndio maana Chadema kwa pamoja wakaamua kuandika barua na kuposti katika mitandao ya kijamii, na hapa juu katika title wameandika hii ni taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na swala zima ambalo limetokea katika kuaga mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, na swala hilo wamelilaani na kulilalamikia, kitu ambacho kimewakwaza walio wengi kama ambavyo nimekwambia. Bali kwa mujibu tu wa taarifa ambazo zinatufikia hapa mezani siku ya juzi, TUNDULISSU aliweza kurejea Tanzania kama ambavyo nimekwambia hapo awali, na aliweza kutoa hotuba yake, na kitu kikubwa ambacho pia walikizungumza ni kwamba wameahirisha hadi vikao vyao vya chama katika kutafuta wagombea watakaosimama katika nafasi mbalimbali na kwenda kwa ajili ya kumwaga Benjamin William Mkapa, lakini getini wakazuiliwa kwa pamoja bila kujali, kitu ambacho kimewakwaza watu walio wengi. Bana, mimi na hatujui ya kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimetokea, ila mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuhabarisha, kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea na kukusomea barua kama ambavyo imeandikwa na kusainiwa kama nilivyokuambia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Hii Instagram, Twitter pamoja na Facebook Chadema wameweza kushare jumbe hizi na ni kitu ambacho kimezungumziwa sana na waliokuwepo ndani ya msiba baada ya kupata taarifa kwamba TUNDULISSU pamoja na wenzake wamezuiliwa. Kiukweli watu wengi walihuzunika, kwani nchi yetu ni moja, watu ni wamoja. Mimi na imani walioingia kila mmoja alikuwa anaomboleza kwa njia yake na kila mmoja alikuwa anasikitika kwamba Benjamin William Mkapa ametutoka, amefariki dunia, na hivyo viongozi walikuwa na ruhusa ya kwenda kumwaga aliyetangulia mbele ya haki. Bana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele, the latest update utazipata hapa hapa ndani ya G Media TZ behind the MSC. Behind the mic ni yule yule the one and only ambaye kila siku nakusogezea taarifa na kusogezea habari ama.